Kwetu ni hatari. Hatupaswi kuwapa nafasi hata dakika moja kuingia kwenye mashamba yetu. Hawa nzige tulikuwa tunawasikia nchi jirani, kwa ndugu zetu Kenya, na sisi Tanzania tuliwapa pole, tukawahakikishia kushirikiana nao kupambana na nzige, kwa sababu tunajua Kenya ni jirani. Ukiwa kule Musoma, Tarime, watu wanaishi kama ndugu, Kenya na Tanzania. Ukiwa huku Namanga, wilaya ya Longido, watu wanaishi kama ndugu na ni jirani. Ukienda Kilimanjaro, wilaya ya Rombo, pale Tarakea, ukishuka kidogo Uriri, uende kule Mwanga mpaka Same, na tumalizi huko mpaka kule Tanga Horohoro. Kama nzige anakaa upande wa pili, na kwa kuwa na uwezo wa kukimbia hawa kilomita 200 kwa siku, wakichomoka huko ni rahisi kufika hata barabara kuu ya kutoka Dar es Salaam kuja Kilimanjaro. Kwa hiyo tulishirikiana na Kenya kuhakikisha kwamba tunawapoteza. Sasa inawezekana kutokana na wingi na kwa kuwa wanatoka kwenye jangwa la eneo la kutoka Ethiopia huko na kuingia Somalia, wanaingia wengi. Muhimu zaidi sasa na sisi tumejipanga vizuri kupambana nao. Kazi mzuri iliyofanywa kutoka wanaingia nchini ya kupambana nao tunaendelea nayo, kama ambavyo mmemsikia waziri wa kilimo, waziri mwenye dhamana kuhangaika na hawa, ametupa taarifa inayotutia matumaini kwamba ameshapambana kule Mwanga, tumemaliza kundi zima. Wameenda Simanjiro, tumemalizana nao. Arumeru mliona kwenye video moja ilisambaa sana, wamefunika barabara lami. Hawa wadudu hawa ni hatari, wanaruka juu, wanatengeneza wingu. Hawa wadudu ni hatari, walishambuliwa vile vile. Sasa walipokuja Longido, Longido na Monduli ni wilaya mbili jirani. Zamani ilikuwa wilaya moja tu. Sasa wamekaa kaa humu, tunaambiwa makundi matatu yalikuwa ingia toka juzi jana, na yote yameshughulikiwa na kazi bado inaendelea. Mimi nimeenda huko kuona waliokufa. Hapo walipolala panatisha. Maana unapotembea hivi unawakanyaga tu juu juu. Je, kama wangeendelea kuishi hapa? Na wana kitendo kimoja ambacho tusiweze kuruhusu, wanazaliana mno. Huyu nzige ukimuona katika hali ya kawaida anakuwa na rangi nyekundu nyekundu, lakini ukiona nzige amebadilika kuwa rangi ya njano, maanake huyu amebeba mayai na anayatoa yote, anayamwaga chini. Hayo yakimwagika hapo, maeneo yetu yatakumbwa na wimbi la kupoteza mazao yetu, hata mimea ya kawaida. Na wanasemekana hata miti hii wakikaa hapo, wakaa dakika 20 hapo, wakiinuka, huo mti ni mkavu tayari, hawafai kuachwa hata tone. Nimepata taarifa na nyinyi mmesikia kutoka kwa waziri wa kilimo kwamba tumeanza nao kupambana nao, tunaendelea kupambana nao na tumejipanga kupambana nao zaidi. Sasa ni wakati wa kuimarisha vitengo vyetu ndani ya wizara na kuviwekea mpango thabiti unaodumu kila mwaka na uingizwe kwenye mpango wa bajeti kununua vifaa hivi. Hata mkiwa na helikopta mbali ya ile tuliochangia wote, lakini tuwe na ya kwetu pia, inawezekana. Tujiweke vizuri ili jambo linapotokea mara moja tunakwenda site, tunasimama, tunapuliza puliza puliza hapo, wakisema na huku tunapuliza, ndege yetu inarudi. Kwa wizara ifufue kile kitengo, kiwe hai, kiwe na msimamizi mkuu ambaye atakuwa anaratibu mambo yote pamoja na wataalamu wetu walioko kwenye sekta mbalimbali.